Zingatia kumbukumbu hapa. Endelea. Haleluya. Haleluya. Ni utukufu wa Mungu.
Pia lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa mshirika, mtu aliyemwamini Yesu anatakiwa pokee Roho Mtakatifu. Akisha kuja Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, kinachofuata ni nguvu. Lakini pia Roho Mtakatifu akija anakupa taarifa za kimbingu. Unaweza kuwasiliana na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Na ndivyo ilivyo. Hatuwezi kuomba sisi inavyotakiwa tuombe. Bila Roho Mtakatifu maombi yake ni ya kawaida, ni akili ya kutumia akili. Lakini kuna viwango vya kumuomba Mungu ukiwa na Roho Mtakatifu. Lakini lengo la Roho Mtakatifu si kukimbiana, ni kutengeneza. Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anapozungumza katikati yetu na katika maisha ya leo, bila kuwa na Roho Mtakatifu hauwezi kushinda. Mtakatifu akija ndani yako anakusaidia kurekebisha ujumbe wako uende vizuri kwa Mungu, ili Mungu apokee ukiwa katika hali ya uzuri, ili aweze kukujibu. Mtu kama hatakuwa na huyo Roho, hata siku ya ufufuo hatasikia parable. Shauku yako inaweza kukupelekea kupokea Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu. Mchana wa leo ukawa ni mchana wa kupokea nguvu, maana Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yako. Fungua tu moyo wako sasa. Fungua tu moyo wako sasa. Mchana wa leo anaenda kuja juu yako sasa. Ninaona Roho Mtakatifu sasa akienda kwa mtu mmoja mmoja. Ninaona uwezo wa Mungu sasa ukimwatamia mtu mmoja mmoja, na moto wa Bwana utawaka. Maana kuna wakati anashuka kama ndimi za moto, anashuka kama ndimi za moto na kutawanyika kwa kila mmoja kwa ajili ya kumwatamia na kuleta uzima wa Roho. Baba, Baba, ahadi yako ni ya kweli, ahadi yako ni kweli, ahadi yako ni kweli, ahadi yako ni kweli. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu sasa aanze kutembea kama moto, kama ndimi za moto, kama ndimi za moto, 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 kamba zote za giza. Haya, pokea Roho Mtakatifu, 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 pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Kristo iwe kwako. Pokea nguvu ya Baba na kipawa cha Roho Mtakatifu. Hali kuja katika hema yako Jehova mchana wa leo. Hakika umesema na maisha yao. Bwana Yesu, umewahudumia kama vile utakavyo mwenyewe, nami nakurudishia sifa na utukufu zina wewe Mwokozi. Hakika wewe umestahili pekee, wewe ndiye Mungu tupendaye. Baba, mchana wa leo ukawe ni mchana wa baraka. Ninawatamkia baraka hata siku ya Jumatatu. Wanaoendelea na mitihani, Bwana ukawasaidie. Wanaoendelea na kazi zao mbalimbali na shughuli zingine, Bwana ukawe pamoja nao, ukawasaidie waingiapo na watokapo. Bwana, usiwaibishe watu hawa, maana wamekukimbilia wewe Mwokozi. Ninawakabidhi mkononi mwako.